Mudathiri anaingizwa katika squad ya Young Africans, ingizo jipya. Mkongwe Edo Kumwembe, unasemaje kuhusiana na usajili huu? Una tija?
Mudathiri moja kati ya viungo bora nchini. Sijui hata kwa nini alikuwa hachezi mpira.
Nakubali.
Na jana imenisurprise ghafla, Yanga wamechukua Mudathiri. Nikajikumbusha kwamba wamechukua bonge la kiungo. Ya kwa at his best, katika ubora wake Mudathiri ni bonge la midfielder. Na watu wiki chache zilizopita nilikuwa namwambia Mwanaidebu mtafute Mudathiri, kwa nini achezi? Kumbe kwa kuna move ya kwenda Yanga, wakasema huko kapumzika, sijui afanye biashara zake. Kwa kuna move ya kwenda Yanga. Lakini jana aliposajiliwa nikahesabu, Yanga ina viungo 10 sijui.
Ndio nadhani ndio eneo ambalo wako na wachezaji wengi sana.
Wengi sana.
Unajua
Kwa sababu labda sasa nikaanza kupata hisia mambo mawili. Inawezekana sasa Yanga wanataka kumfanya Bangala we mlinzi wakati wa kudumu, asirudi kwenye eneo la midfield. Inawezekana Yanga wanataka kuachana na Bigirimana. Kwa impact nadhani Mudathiri atakuwa na impact kubwa kuliko Bigirimana. Sababu Bigirimana hachezi mara nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo hapo utakuwa umeilinda vile vile nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa ambayo Yanga wanaweza wakahitaji huko kwenye maeneo ya mbele na kwingine. Kwa sababu Yanga wana tatizo sasa hivi la kuwa na wachezaji wengi. Niliwahi kuwauliza wakina Ali hawa hapa, mnahusishwa, mnajifanya mnatutambia, oh sijui Miquissone nini mnaweka wapi? Hadi pale kuna wachezaji wana mikataba na hawapo katika orodha ya wachezaji wanaochezea Yanga. That's a problem ambayo inawaface. Kwa hiyo kama watamuingiza Mudathiri alafu watamnyafua Bigirimana, maana kuna nafasi moja ya kigeni itakuwa wameilinda. Ni mchezaji ambaye kusema kweli nitahitaji kujua kwa nini Yanga wamemsajili kwa maana ya idadi ya midfielders ambao wako nao. Kwa sababu sio kila mchezaji mzuri unapaswa kuwa naye kama namba ziko juu sana. Kuna wachezaji wengi wazuri hawana uhakika wa namba.
Nilimwambia mimi hilo swali nilimuuliza juzi Ahmed Ali, nikamwambia nani Ali Kamwe.
Mfano Shua bado hajacheza ile kila siku na ni bonge la midfielder.
kuna siku nilizungumza juu ya swala la kusema kwamba Shua inawezekana apate nafasi ya kutosha. Zikaja takwimu hapa kwamba kwa wakati ule zikaja takwimu Shua amecheza mechi 13 kati ya 16 ambazo zilikuwa zimeshachezwa mpaka wakati huo. Sasa sijajua kwa nini watu wengi wakati tunaona kama vile hapati nafasi ya kutosha. Lakini mpaka kwa wakati huo ameshacheza mechi 13 kati ya 16.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Shua hapati muda wa kutosha.
Yeah, of course. Yes, nilikuwa naamini hivyo mpaka takwimu zile zilivyokuja.
Lakini sasa ni wakati wa watu kuanza kuchomoka kwenye eneo hilo la midfield.
Umeelewa? Unajua Edo, Yanga kumsajili Mudathir manake kuna kitu ambacho kinaeleza kwamba kuna kitu ambacho Yanga bado hawajakipata katika eneo lao la katikati. Kuna wakati watu walikuwa na hoji, unadhani eneo ambalo liko strong kwa Yanga ni eneo gani? Nilisema ni midfield. Na eneo ambalo mnahisi ni dhaifu kwa Yanga ni eneo gani? Ni midfield. Yaani kwa nini eneo hilo hilo linakuwa strong na kwa nini eneo hilo hilo linakuwa ni dhaifu? Unajua katika eneo la midfield la Yanga hakuna pace. Hakuna kasi katika eneo la midfield la Yanga. Na wakati huo tulikuwa tunazungumza ni kabla ya ujio wa Azizi. Sawa? Hakuna kasi katika eneo lile, hususan katika eneo la kiungo cha chini. Na ndio maana ukijaribu kuangalia siku ambayo anacheza Sure Boy unaona kama kuna more activity pale katika eneo la chini, kwa sababu kidogo ana kasi fulani tofauti na Bangala, tofauti na Aucho. Sijui umenielewa. Lakini bado kuna kitu ambacho Yanga anakikosa katika eneo la kiungo cha chini, anakosa a combative midfielder. Yaani yule midfielder ambaye anaweza akafanya kazi za migongano na vitu vingine, yani kazi za nguvu zaidi au akakaba zaidi, yani yeye yuko basing kwenye kukaba zaidi kuliko masuala mengine. Aucho yes, ana nguvu, anaweza akakaba, lakini sio mzuri sana kukaba kama akiwa na mpira. Sio kama unanielewa.
Sports Arena.